Ananyonyesha. Ananyonyesha mtoto. So ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Unaona? Kumfanyia nini? Ananyonyesha direct, unaona? Ananyonyesha. Unaona? Ananyonyesha. Track, sikuja hapa.
Unataka kunitrack sasa? Mimi ni mwanafunzi bana.
Nataka kukutrack. Sasa wewe ni mwanafunzi, hatukatai.
Mimi ni mwanafunzi, nyinyi wanaume mnani abduct.
Sikiza. Sikiza, simama hapa. Tunakuabduct, si ndio?
So after that ndo nikapatanga ball. Akaniambia nikiwa saa hapo hivyo ilikuwa almost term 2 kuisha. Akaniambia nifanye ni terminate. Nikaona nikuje nimletee mtoi ama nikuje niache mtoi mahali, mzee atamchukua tu amchukue ende naye. Mama akiniuliza mtoi ako wapi, mimi nilikuwa nisha plan nitamdanganya aliibiwa tao.
Okay, hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you, we appreciate manze. Tuko hapa na masaa pia imeenda kuenda na bado inazidi kuendelea kwa sababu tuko hapa kwa kazi. Na mi kitu nimetaka kujua sana, kuna mambo yenye imeendelea hapa kulingana na zile I think mmewatch video zenye zimekuwa za huyu Sheila, na sasa tumefikia hapa, nataka Sheila mwenyewe ajiongeleshe, atuambie ni nini kinaendelea hapa, kulianza aje na kulikuwaje, ndio pia tuweze kama tunashtaki huyu mwalimu tuweze kuwa tunamshtaki namna gani. Before that, sitaki kufanya video na wewe ukiwa hivi, na before jiintroduce, amka tu weka uniform yako hapo juu, kwa sababu this is a police case. So kama my evidence is you being a student, siwezi fanya na wewe video ukiwa hauna uniform. Is it okay? Yeah. Akiwa na uniform ndo tutaongea, kwa sababu mimi nilimpata akiwa na tata. Pia mimi nitakuja hapa nitaulizwa alichange uniform ukiwa wa saa ngapi?
Saa ngapi? Fanya.
Yeah, so we kaa hivyo, vaa uniform yako venye ulikuwa, you come here. Tunaendelea na mambo venye yako. Na hizo masiringe, yani mtu anataka kudunga mtu masiringe. How? How come?
Hiyo ni mnyama.
Mwingine akauliza eti how come? How come? How come? My people. Vaa uniform ukuje. Vaa uniform ukuje. Jamaa alikuwa na syringe na useme tu ukweli ni yeye amekukwaruza pala ama amekudunga. Si ndio? Kuja tu, mimi nataka ukinipea majibu ukweli ina full uniform venye ulikuwa.
Mchungaji anakula kondoo. Huyo mwalimu ana tabia gani?
Mwalimu ako na tabia gani?
Alafu anasema Sheila mwingine ati ako campus.
Tena mwanafunzi mwingine.
Tena mwanafunzi tena.
I think mmemweka pale vizuri. Leta. Hii ndio amekuwa nayo. Na sumu iko wapi? Si ilikuwa na sumu hapa ndani? 1 2 2.
Ukuwa ina full uniform.
Full uniform. Angalia venye ulikuwa umevaa. Director waonyesha alikuwa anakuja akiwa hivi. Unaona? Toa ya juu kuja hapa. Watu waseme ni mimi nakwambia utoe nguo. Bora usitoe hiyo nini yangu usitoe. Toa ukuje. Kaa hapa. Haya, sasa tunataka tuanze vizuri. Habari yako?
Sorry.
Wewe unaitwa nani?
Sheila.
Sheila. Sheila nani?
Nyambura.
Unajua mamaka ameenda shule na baada ameenda kwa polisi. Nataka tu niambie kulianza aje ndo tukupate hapa. Start from the nikupe. Uweke huko. Start from the beginning. How it started wewe na mwalimu mpaka ujipate kwenye ulikuwa. Kulikuwa aje?
Oh, anaitwa Mr. Pasi.
Ni Mr. Pasi ni mwalimu wako. Ni kulikuwa aje?
Tulianza kudate naye nikiwa form 3. Form 3 term 2 hapo hivyo. And akaniambia yeye ako na life poa na anaweza niweka life poa nikiweza itikia kwa dem yake. And since nilikuwa nataka kusaidia mom, nilikuwa ninaweza kuwa worth it nikiweza gain through teacher, cause of course ni mwalimu, mimi nilikuwa na make it.
Wewe uko na miaka ngapi?
19.
Uko 19 years. Kwa kuwa aje?
Sasa after that ndo nikapatanga ball. Akaniambia nikiwa saa hapo hivyo ilikuwa almost term 2 kuisha. Akaniambia nifanye ni terminate.
Utoe mimba.
Eh.
What happened?
Mimi nikamwambia siwezi fanya termination since ni risky.
Akaniambia venye mi nitaenda chenye nitafanya, yeye hataki kujua. Yeye anajua yeye hayuko held responsible na hayuko huko. Tukanyamaziananga for since your time till I gave birth. Hatukuwahi bonga naye 'cause unaona niacha kwenda shule. Niacha kwenda shule nikiwa 3 months pregnant. Nikaacha kwenda shule. So after that nimekuwa mama can take care. But mama akiniuliza nikamwambia ni boy fulani aitwa Emmanuel. Na Emmanuel hayuko huku.
So kusema Emmanuel, mlikuwa mmefanya deal kati ya wewe na mwalimu.
Mwalimu aliniambia, Mwalimu alikuja akaniambianga nikiai mtaja anywhere ata destroy my life in ways that I can't tell ama siwezi expect.
Ndio muwekelee Emmanuel.
Since I was afraid, sikuwahi ambia mama anything. So mi niliacha hivyo. Na mama akiniuliza kila time nilikuwa tunamwambia Emmanuel, Emmanuel.
Emmanuel.
Eh.
So mama amewahi kuuliza kuhusu Emmanuel?
Akaniuliza kwao nini, nikamwambia akirudi nitakupeleka. Sometimes I made fake calls, fake messages.
Okay.
Unaona the way you can have two SIM cards and then you make fake messages. Hivyo naambia ni mtu kwa chat naye. So mama alikuwa akijua hivyo.
Mama alikuwa anajua wewe mtoto ni wa Emmanuel, si wa mwalimu.
Eh. Eh.
So ilienda hapo aje ndo sawa ukuje utoe mtoto kwa mama, ukuje umweke penye mahali ulikuwa unataka kumwacha?
Mama aliniambia mtoto akiwa uhai lazima atajua baba yake ni nani. Na since mi siwezi taka mtu akuja aterminate life yangu, maybe I was afraid he would harm my mom or maybe me or maybe the child. So mi nikamwambia aje, I called him that time, nikamwambia, I texted him the previous day. Nikamwambia mi nitakuletea mtoto na tupatane place fulani 'cause we usually meet. Ndio maana kwa bag yangu iko na home clothes. Natembeanga na home clothes. Most mi siko shule saizi. Unaona?
Uko shule.
Mi sikuwa shule.
Ni mwalimu amekutoa shule.
Eh. Na pia
Reason gani ilifanya akutoe shule?
ndio isiwahi julikana. Niambia nikiwa shule ni risky.
Ndio isiwahi julikana.
So na nilitoka nikiwa tu hivi form 4. Lakini unaona tunaenda kufanya end term exams na whatever. Kwanza in fact tunafaa kufanya mocks na whatever. So aliniambia hii time hivi venye mtu amekuja kuwa mkubwa na resemblance inaweza resemble, nikae mbali na yeye nisiende hadi shule. Mi nikamsikiza. Lakini sasa hadi upkeep hakuwa anatuma. But mom sasa unaona aliniambia as long as the child is alive atakuja kufind out. Mi nilipigia pasi nikamwambia mi nitakuletea mtoi. You know what to do with the child.
Okay, wewe ni responsibilities zimekushinda.
Mm-mm.
Nini zimefanya?
Haijanishinda. Acha niko afraid.
Nini kimefanya wewe ubebe mtoto?
Mama hajakataa kutake care of mtoto. Mama hata akisema hajakataa. Chenye niko afraid ni akuje maybe ani harm ama harm mamangu. 'Cause aliniambia ikijulikana atafanya kitu mbaya. So kitu nilikuwa na avoid ni hiyo. So mimi nilikuwa na nikuje nimletee mtoi ama nikuje niache mtoi mahali, mzee atamchukua tu amchukue aende naye. Mama akiniuliza mtoi ako wapi, mimi nilikuwa nisha plan nitamdanganya aliibiwa tao.
So ulikuwa una plan, ulikuwa umeambia mwalimu unaleta mtoto hapo?
Eh, nilikuwa namwambia tupatane.
Sasa ndio wewe uache mtoto mikono yake, wewe udisappear uende.
Eh, niende. Na nilikuwa hata kama hatakuja mimi nitaacha mtoi. Eh.
So the plan was mwalimu akuje umwachie mtoto na wewe uende.
Eh.
Aya, so mwalimu ndo anakuambianga utembee na hizi nguo?
Eh, mimi siko shule, unaona?
Hauko shule.
So mimi navaanga uniform na naeka home clothes ndani.
Blind madhe ukitoka.
Eh, ndio tu madhe asinotice.
So bado mnapatananga na mwalimu?
Eh, tunapatananga. Lakini niambia sasa karibia hata kwake, mimi hata sijui kwake.
Bado mko kwa mapenzi na yeye?
Mimi hata sijui like we ile time kutoka ile time nilipata mtoi alianza kucut short communications na whatever.
Au sema tu bado mko But bado anakuombanga, si ndio?
Eh.
Ukimpea?
No, tujakuwa into contact na ni mostly nikimcall anakata calls.
Mara ya mwisho sasa tuseme mara ya mwisho ulimpea lini?
Ananiambia atanicall back. Last year bado tukiwa na yeye. Kutoka nipate mtoi hatujaikuwa in intimacy na yeye.
So mmesumbuana hapa katika. Unajua mtu anasema nimeuliza swali mbaya, lakini inaweza kuwa kumbe huyu mwalimu baada anakulanga huyu mtoto na nyinyi hamjui, mnaibeba ni kitu, yani watu wanaweza ibeba kitu normal, kitu mbona anauliza swali kama hilo? Anaweza kuwa tu baada anamtumia tena hata maybe amempea mimba ingine na muwezi jua. So I'm trying to kudig ndo nijue hii kesi itakuwaje.
Na hamwezi jua.
Sasa swali langu ni uje na yeye tena?
Sijakuwa na yeye tena.
Na mbona wewe uliamua kudanganya mamako kama mama mzazi? Ukuje tumwambie mama, kusema ukweli this and this has been happening. Na mwalimu ndo baba mtoto. Mpaka badala kukuja kubeba mtoto umulete huku mwalimu ampate, mbona hungeweza kuambia mama yako?
Honestly, I was afraid.
You was afraid. Sasa hiyo
I was afraid of the consequences of Pasi. Sikujua atafanya nini. Maybe he would have done something stupid.
Kwanza huyo mtoto alikuwa anaenda kutupa mtoto ama alikuwa
Anasema eti alikuwa anataka kumuweka hapo, mwalimu walikuwa washaongea na mwalimu akuja amuokote kutoka hapo. In case mali alikuwa amemuweka, huyu mtoto angeokotwa na kitu ingine. Swali tu.
Ange survive.
Ange survive. Ange survive.
Hata sijui.
Ama kitu imkulia hapo, ama ameokotwa na mtu, ama ng'ombe imkanyage. Msichana, never do that again. So what are your plans? Mamaka ameenda kwa polisi na ameenda shule. Wewe mwenyewe unataka aje kwa mama yako? Mamaka amesema usikanyage kwake.
Yeah.
Mimi nataka muongee na mama.
Ni nini unafanya aje?
Ubonge na mama.
Mimi nibonge naye. Wakati alikuwa hapa mbona hukuwa unaongea naye?
Mama hawezi nisikiza saa hizi. Mama akiwa amekasirika hawezi nisikiza.
So what do you want in short?
I want to study.
Wewe ulikuwa umeplan kusomea nini?
Journalism.
Journalism. Una plan kusomea journalism na miezi 4 hujakanyaga shule.
Mimi niko ready.
Wewe kazi yako ni kuzura kwa misitu. Haya, unakaanga wapi ukitoka shule sasa?
Kwa mama.
Kama hauendi shule unaendanga unakaa wapi? Juu mama anatoka, mama anajua wewe umetoka umeenda shule, si ni kweli? Na wewe ufiki shule, ni wapi unakaanga na unakaanga na akina nani?
Nakaanga na mabeshte zangu wengine wamemaliza shule. Ya wengine ni yani wase unaona tu wase wanakuanga mtu amejikaisha kuna keja yake. Tunakaanga na wao huko kwao.
Wewe unavutanga bangi?
Ah.
Vutangi bangi? Unakunywanga pombe?
Wewe ni guni.
Huyu ni guni huyu.
Anakunywanga busa.
Huyu anakunywa busa huyu na chang'aa. Sasa what can we do? What help do you want? Aya, angalia hiyo kamera. Ambia mwalimu kitu, ambia mamako kitu.
Muombe mamako msamaha.
Kama unaomba mamako msamaha na uambie mwalimu kama amekufanyia vibaya, kama mimi nimekupea dakika 5.
Kama amekufanyia vizuri pia ni sawa.
Jirefill kila kitu hapa nikifikiria maswali ya mwisho kukuuliza hapa nitoka hapa niende.
Wewe ni mwanahabari. Nataka uteremshe habari.
Si wewe ni mwanahabari? It's your time. Tuondoshe habari yako hapo, uwapee ujumbe wako venye unataka.
Dondosha, dondosha.
Kaa ni kwa mama. Mama naweza ambia mama nisamehe. Sikuwa nataka like nilikuwa nafanya hivyo kumprotect. Mimi sikuwa najua kitu yenye pasi anaweza akafanya, so nilikuwa nafanya hivyo kuprotect madhe na bibi mtoi wangu na hata mimi mwenyewe. So madhe man anisamehe tu. Noyo na mode pasi naweza taka achukuliwe sheria, like a face the law. Cause asifanyie student mwingine hivyo, cause mimi kaa saizi niko like ameniharibia life. Asifanyie hivyo student mwingine. Ni hiyo tu.
Nakita Sheila. Umewaambia nini? Niambie venye umewaambia. Umewaambia nini?
Naomba madhe msamaha.
Mwalimu ukamwambia aje?
Hiyo naweza dai ashikwe.
Unasema tu unadai ashikwe.
Eh.
Bwanako.
Huyu ni wa Mbogi Genje huyu. Unajua nikisema Mbogi Genje nini? Eh? Mbogi Genje ni ingine imekuja siku hizi inasema inaitwa aje?
Ati Mbwegi. Wait.
Wewe kujeni mniambie matamu za huyu.
Inakuanga aje hii?
Kuna Mbwegze, Mbogi Genje.
Hii inakuanga gani?
Kuna matamu zinatumikanga siku hizi, Mbwegze, Mbogi Genje, hizo zingine zinaitwanga aje?
Mbwegze.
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 Mbwegze. Kuna zingine. Sasa huyu ako Mbogi Genje huyu.
Amesema gani? Yeye ni timu Mbogi Genje ama?
Kuna terms siku hizi ziko. Wanasemanga aje? Achana na Mbwegze, siku hizi matamzi zao, matamzi za Gen Z kama gani?
Finish kumalo.
Finish kumalo.
Vitu
Sasa mwalimu
Anguka nayo.
Alianguka nayo.
Sana hata na hiyo. So wewe mwalimu umemwambia wewe unadai?
Naweza dai ashikwe.
Unadai ashikwe. Adai mwalimu ashikwe. Umeambia nini mama?
Mama, naomba nisamehe.
Lakini never do that again. Kama unataka kuwa, umesema unataka kuwa journalism, si ndio? Try your hard. Mimi kitu nataka tu kukuambia. Never, mbona unadharau mama mzazi? Huwezi mwambie ukweli. Kwanza we ni muongo. Unakuja hapo unatudanganya, unasema eti we kwenu wewe juzi ni sijui wewe ni second born, sijui mtoto ni wa sister. Kwani ungetuambia tu ukweli, nimekuja hapa sababu ya mwalimu, hata hii kesi haingefika hapa.
Haingefika mbali.
Si kama ungetuona tu na utuambie tu vizuri pole pole tafadhali.
Na sisi tunaachana na wewe.
Kulingana venye mmekuja hapa, mimi nimekuja hapa kuna kitu inanifinya. Mimi mwalimu fulani alinipea mimba, so still you are still covering up the teacher, si ndio? Bado ulikuwa unamcover. Bado ulikuwa unamcover, si ndio? Anakulipanga nini ukimcover? Unajua amekuharibia maisha.
Bado niko na chance.
Uko na chance ya?
Naweza rudi shule, naweza taka kurudi shule.
Na hizi vitu amekudunga nini? Amekudunga ama amekukwara?
Alikuwa anataka kunidunga.
Ni nini kwa hiyo syringe?
Mimi sijui.
Mbona anatembea? Alikuwa anakuambia aje?
Alikuwa ananiambia nikiendelea vile naendelea atanidunga animalize na uwe mtoi wangu.
Akudunge akumaliza auwe mtoi wako. Unaona?
Unaona?
Na watu mko tu hapa, you are just there. So sasa wewe unajua mambo ya wanaume wewe?
Yaani mtoto na akona mtoto already.
Mtoto ako na miezi ngapi ama miaka ngapi?
8 months.
Mtoto ako na 8 months. Mtoto ako na 8 months. My people, mimi sitaki hata kuongea sana sababu she's here and she has explained herself. But huyo jamaa amekuwa akimtumia na amekuwa akisema asiwahi sema jina yake until. So mngeishi hivyo. Kama mama angefika mahali akwambia anataka kujua baba mtoto, mngeishi hivyo milele mkisema mtoto ni wa Manu.
Mimi nilikuwa nataka hiyo story iishe, ndio maana nilikuwa nataka kuacha mtoi.
Wewe upeane mtoi story ishe hivyo. Hujui kwa kina mwalimu ni wapi?
Mimi sijui kwao.
Na hizi style unashukwa kwa kichwa bado ni za shule?
Mimi nitoka shule na in fact nilienda kwa beshte yangu sasa wenye tunakaanga nao. Akaambia sasa kama uendi shule ni nywele unaacha hivyo, ushuke.
So inamaanisha tangu last term mkitoka mid ndio ulikuwa shule mara ya mwisho.
Si mid, end term 1, kutoka end term, yani term 2 yote sijaingia shule. In fact nitoka shule term 1 kama haijaisha.
Ndio nasema hata yani wakati wa mid. Si ni ukweli? Kama term 1 haijaisha, si ni hapo mid hapo ukatoka hujakanyaka shule. So umekuwa mkikula tu pesa za huyo mwalimu, amekuwa ama pesa zinalipwangwa aje?
Mimi hata sijui, mimi vitu zikiwa za shule, sasa unajua naongeanga na wase wa shule. Ananiambia tuko na trips, tuko na nini. Sasa mimi ndio mama onanga naenda shule, naendanga tu namwambia information ya shule. Sasa unajua pesa za shule zinatumangwa bank, so zinatumwa tu huko.
Mimi sitaki kuongea sasa, mimi ukitaka tu wewe mwenyewe ujiongeleshe, wewe mwenyewe utuambie venye kulikuwa. Na wewe ni nini ulikosa ndo uende kwa mwalimu? Swali tu. Ukiwa tu mtoto mdogo. Kumaanisha ulienda kwa mwalimu ukiwa 18 years.
Eh.
Nini ulikuwa umekosa?
Mwalimu aliniambia atasaidia my mom na atanipatia life poa.
Boda wewe unakimbia mwalimu asaidie your mom. Kwani mamako hana mtu anaweza msaidia huko nje? Ama mamako hawezi jisaidia? Kwani mamako ni mtoto?
Mama na struggle na fee na whatever.
Na wewe ulikuwa una struggle nini?
Mwalimu aliniambia nikiweza kuwa dem yake atanilipia hadi campus.
So amelipa campus? Amekuwa akilipa school fees? Amelipa campus yenyewe?
Na hiyo mchezo yenye unafanya utajuaje kama utaingia campus?
Utajuaje utaingia campus?
Siko sure.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Enda ukae chini ujifikirie. Sasa umefukuzwa utaenda wapi? Sasa anasema tuite mama yake amuombe msamaha.
Msamaha.
Sasa anasema tuite mama yake amuombe msamaha.
Ndio. Unaona shida wewe mwenyewe
Mimi nisiposikia ripoti ya huko mimi siiti mama yako umuombe msamaha. Wewe mwenyewe teacher ako pale tumefungia pale. Wewe jua venye unaenda kuongea na teacher.
Mimi siongee na yeye.
Ajue venye ataongea na teacher wake sababu sasa sisi hatukukua.
Hatukukuwa. Na uko nyumbani ya
Na mimi siwezi sema ati mimi nampeleka kwangu eti akae huko. How can I? Ndaanzia wapi?
Mimi sitaongea na wewe msee.
So unataka kuongea na nani?
Naongea na mamangu.
Sasa si mamako ni mama yako. Aenda amkute nyumbani.
Amkute nyumbani ongee naye.
Kitu ya kwanza huyu msichana mwenyewe ni muongo. Hata hatujui mambo anatuambia hapa ni ukweli ama bado ni uongo. Unaona?
Yes.
Shida yako wewe mwenyewe ni muongo. Why don't you just be a true person?
Nimekwambia ukweli kutoka saa hizi.
Sasa unaongea ukweli.
Sasa mimi nimeshindwa kitu naweza kusaidia. Direct tuko sawa?
Tuko sawa.
So kitu yenye mimi sitaki kuongea sana. Pia mimi kenye naweza fanya if I will find time maybe cha nisikize mmoja wenu, kila mmoja wenu, mmoja wenu, mmoja wenu. Cause sasa huku umetaka kuua mtoto. Ulikuwa unataka kumweka hapo, mpigie simu mwambie umemweka hapo.
Eh.
So, nani ulikuwa unaongea naye kwa simu before tufike hapo?
Pasi.
Ni pasi mwenye ulikuwa unaongea naye? Ulikuwa unamwambia nini?
Nikamwambia kuja tuko to meet leo. Na nikamwambia aje. In fact hiyo story ya mtoi ni mimi nilikame up nayo. Kwa sababu mama anani pressure story ya baba ya mtoi. Nikamwambia utakuja uchukue mtoi wako nimemweka place fulani. Akakata simu akaniambia niko class niache kumsumbua. Nikapiga tena ikaingia voicemail. Nikapiga tena akachukua akaniambia ukinipigia tena nitablock.
Akakwambia hiyo?
Eh, na akazima.
Na akazima simu. So whichever time manze people you are watching here at Kituo Smart KE TV, Mi sina lingine na sitaki tukue ni kama tuko na mambo mengi ya kuongea. Tumemsikiza. I think kila kitu umeniambia ni ukweli. Hakuna kitu unanidanganya hapo, si ndio? Everything is true. Kama kila kitu umeniambia ni cha ukweli ni sawa. Mimi sitakuitia mama yako kwanza mpaka nisikize ripoti ya huko juu yeye ameenda kuripoti kwa polisi. Na ameenda amesema anaenda hadi kwa shule. So kama ripoti zitaambatana ni sana. Kama hapana, wewe utafute mama yako mkae chini muongeleshane. Kama ukiendelea kufanya hivyo kazi ya journalism hata hutawahi iona. Mimi ni mtu wa TV, sawa? Mimi nafanya hata ungekuwa msichana mzuri hata mimi naweza kupea kazi hapa kwangu. Nikwambie fanya hivi, lakini sasa wewe muongo, mtu hata kutrust. Unataka kuwa journalism. Hata ungekuja huku siku moja hata kama attachment. Nikupe nikwambie host hii na hii, fanya hii na hii, kaa hapa, pata hiyo garage. Ni ukweli?
Kabisa.
Lakini sasa ukiwa muongo hata mwenyewe hata usomi, grade ulipata ya mwisho lini?
Ya mwisho ya form 3 nilifunga nikiwa na A minus.
A minor. Angalia, ulipata grade mzuri na unaharibu masomo yako sasa.
Anaharibu maisha yake.
Unaharibu maisha yako. Kama uko na kitu ya kuambia mwalimu ya mwisho, mwambie na mama yako.
Mimi mwalimu simwambii kitu.
Ambia mama yako kitu.
Nataka tu mama tenda nimtafute, tuongee na yeye, tusort vitu na nisamehe.
Sawa, mimi nimesema thank you every time watching at Kito Smart KE TV. Tumefikia hapo, acha tuone wenye walienda watarudi wakiwa namna gani, ama mama atasema aje before tuongee na mwalimu hapo. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.